Akitoa huyu ni changamoto, isipokuwa sauti ya huyu ni nzito sana.
Kuliko ya yule pale.
Sauti ya simba dume ni nzito sana.
Okay. Mm.
Na wale simba weupe wale wa mbuga gani sijui, wana utofauti, yani utofauti sana ambao unaweza ukatofautisha ukiachana na rangi.
Hamna simba mweupe, hivyo ni vinasaba tu.
Vinasaba albino.
Inatokea tu kwamba ile wanasema katika, yani mfano kama sisi binadamu sawa, kuna wakati mwingine tunazaa mtu mwenye albinism, si ndio?
Mm.
Sasa wakati mwingine kumidentify, pamoja na kwamba albinism ile kwa simba huwa ina reflect, ina detect sana kwamba una uwezo wa kuitambua kupitia macho, lakini pia kupitia ile ngozi yake huwa na rangi tofauti na ngozi ya asili uliofanyaje, ulioizoea.
Ile Okay.
Mtaalamu, wanasema kwamba simba huwa hali mzoga, yani asichokiua yeye huwa hali.
Namba
Ni kweli?
ndio sio ambacho hajakiua yeye, yani ali mzoga, yani niishie hapo kwamba mzoga tunautafasiri kama kitu gani?
Ni kweli? Ndio. Mnyama aliyekufa mwenyewe au aliyeuliwa na mnyama mwenzake huko.
Mzoga tunachukulia ni mnyama sisi tunavyotafasiri.
Ndio.
Mzoga ni mnyama ambaye amekufa yeye mwenyewe, yani ile kifo hakijulikani. Kama ukizungumza kwa concept hiyo, mimi nitakurejesha kupitia chaneli yetu ya Safari. Unaweza ukashuhudia matukio kwamba umemwona nani fisi yuko mahala amekamata window, si ndio?
Mm.
Wakati yule fisi akiwa na window, unamuona simba anakuja, si ndio? Anamnyang'anya lile window, tunaelewana?
Mm.
Maana yake amewinda yeye?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo tafasiri ya mzoga kwa simba, maana yake ni mnyama ambaye kifo chake hakijulikani, amekufa kwa kifo gani?
Amekufa tu mwenyewe. Okay.
Tunaelewana?
Sawa.
Akishagundua kwamba na yeye kwa sababu ni mla nyama, ujue yeye kapewa uwezo wa kunusa zaidi ya mara 1000 kuliko sisi.
Eh?
Tunaelewana? Yes, wanyama wengi wanatumia pua, wanatumia kusikia, lakini pia na uwezo wao wa kuona huko tofauti sana na macho yetu. Sisi ni dhaifu.
Eh?
Kwa hiyo kwa taswira hiyo, atakapokuwa ameitafuta ile harufu, mnyama kama nyama iko pembeni yake pale, maana yake kupitia pua zake atadetect kabisa kwamba hii nyama ambayo iko mbele yangu, hii nyama iliuawa ama ilikufa yenyewe.
Ase?
Na ndio maana hata wafugaji wengi wamefanikiwa kuwamaliza simba kwa kuwategea labda ile tunasema mizoga ambayo ilishambuliwa na ikatelekezwa, wanawatilia sumu. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo simba anachoenda kusimeri pale, anapata ile harufu ya damu kwamba huyu mnyama kipindi anakufa alistruggle, alipambania uhai wake. Maana yake kupitia kifo cha kiumbe kuuawa chochote, maana yake huwa tuna tabia ya kuzalisha kemikali ambayo inaenda kusambazwa kwenye nini, kama defensive mechanism, kuzalishwa kwenye mifumo ya misuli ya nyama. Kwa hiyo yeye ataona okay, huyu mnyama aliuawa. Kitendo cha yeye kuona mnyama aliuawa kupitia harufu yake, anaona ni fresh.
Wama,
Sasa wewe mwongoza nani vika hapo umenichanganya. Hiyo nyama ambayo nyinyi mnamlisha mnaenda kununua buchani, na hiyo nyama aliyesema mzoga, sawa, bado tunarudi pale pale, anaitofautisha vipi
Kwamba bado kijana na miaka 5 tu huyu.
ana miaka 5.
Wewe mzee unasema na kuchanganya wapi?
kwenye mzoga na nyama ya buchani? Ana tofauti gani sasa? Kwa sababu nyama
No. Nyama ya buchani, kwani wewe kuuziwa nyama ya buchani mzoga ule?
Imechinjwa, imechinjwa.
Si ni nyama imechinjwa.
ndio yeye sasa
Yeye atatofautisha kwa sababu utambuzi wake umekaa kwenye harufu sana kuliko akili. Sisi tunaelewana? Yaani yeye kitu kizuri ama kibaya anakitofautisha kwa kunusa.
Bado kijana.
Na kunusa kwake maana yake yeye anajua kiumbe kilichokatishwa uhai.
Bwana
Ng'ombe hivi ng'ombe anakufa bila kumchinja?
No.
anachinjwa.
Sasa maana yake ukishamchinja Yule ng'ombe anazalisha kemikali katika mfumo wake wa misuli ya fahamu pale anapokuwa anapambana. Tunaelewana?
Mm.
Kwa hiyo maana yake ile kemikali anayoenda kuizalisha kule, huyu mnyama kwa sababu alishazoea kuwinda nyama iliyokuwa hai, akienda anafiri uhai kwenye ile nyama.
Ndio.
Tunaelewana?
Mm.
Yes.
Kwa hiyo Father, unavyosema kwamba wewe bado kijana, kwa hiyo kadri umri unavyokwenda nazidi kuwa mkubwa au nabakia hapo hapo?
Mfano kama huyu hapa kuna sentimita kiasi lazima aongezeke, japo haongezeki sana. Simba wengi kimo chao kiko hivyo.
Umeoa mwisho?
Ulizana. Ukiangalia umbile la chui na simba huyu vinawiana, ni nini unakiona?
Hapana. Huyu mkubwa zaidi.
Basi hawezi kuwa sawa na hawezi kuinteract kwa namna yoyote kwamba watakuwa na mahusiano sawa. Hawa wote ni wanyama wawindao, na ndio maana hata huyu simba akikuta kuna watoto wa chui kwa automatic atawaua.
Mm.
Okay.
Sawa.
Eh?
Huyu chui pia akikuta watoto wa simba atawaua, kwa sababu wote wanashindania windo hili.
Eh. Moja.
Ndio maana mmepita pale kwa pundamilia na yule nyumbu, mnaona wote wako sawa, hawazuliani kwa sababu wao hao ni wala nyasi, si ndio?
Ndio.
Na katika kula nyasi kwao kuna utofauti, unaelewana?
Mm.
Huyu pundamilia pamoja na kwamba ana uwezo wa kugraze, lakini pia ana uwezo wa kula majani na nyasi, wakati huyu mwingine chakula chake ni kimoja tu. Kwa hiyo hawazuliani na wanaenenda katika mazingira ya usawa. Lakini huyu na chui wanapokutana, maana yake wako katika taswira moja, tunaelewana?
Sawa.
Wote wanawawinda wanyama. Kwa hiyo ili kuondoa ule ushindani wa kimawindo, huyu hawezi kuwa na urafiki na chui, hawezi kuwa na urafiki na fisi, hawezi kuwa na urafiki na mbwa mwitu, hawezi kuwa na urafiki na chita yule duma.
Sawa sawa.
Naam, naam.
Okay.
Kwa hiyo mimi swali langu bado liko pale pale.
Nini?
Yani tu nirudi kwenye mada yangu ile pale, maanake hii ilikuwa nyingine.
Okay, sawa. Naam, naam.
Means kwamba hapo baada ya ujasiri, unapokuwa umeonyesha ujasiri, utafanyaje katika kuondoka katika eneo lile pale?
Akuondoka katika lile eneo baada ya kumwona mnyama yeye mwenyewe ame withdraw, kitendo kile cha yeye kuanza kutoka kwenye eneo la hatari, atakapojiondoa maana yake na wewe wakati huo huo bado ukiwa uko makini sana na yule simba, ndipo na wewe utakuwa unasoma zile nyendo, sijui unanielewa?
Mm. Kujiondoa, yes.
Unasoma okay, huyu mnyama kwa sasa inaonekana ameisha toka kwenye personal space yangu, kwenye ukanda wangu mimi, tunaelewana?
Mm, mm.
Kwa maana kama ni mazingira hatarishi, we mwenyewe utaanza kusoma kwamba mazingira hatarishi yanaanza kupungua. Ulikuwa ni ukanda wa hatari, unaingia kwenye ukanda wa maonyo, unaingia kwenye ukanda salama. Mwisho wa siku unachomoka kwenye eneo la tukio.
Naondoka. Okay.
Lakini wakati huo focus yako yote, kwa sababu obvious anaweza akakutrick pia, anaweza akakuonyesha kama anaondoka. Kwa hiyo yani wewe chukua muda, anaweza akakutrick kabisa kwamba akaigiza kwamba sasa ninatoka kwenye hili eneo.
Kama naondoka. Mm.
Wakati huo yani focus yake ni wewe. Kwa hiyo maana yake jihakikishie kabisa kwamba huyu simba kaondoka. Na mara nyingi sisi tunachokiamini kama wahifadhi na wataalamu wa wanyamapori, tunaamini kwamba simba hawindi binadamu kwa maana ya kitoweo.
Mm.
Unaelewana? Sio sehemu ya windo lake. Na kama ukimuona simba amefikia hatua hiyo, maana yake kuna changamoto zinapelekea afike kwenye hiyo level ya kumuinda binadamu.
Mm.
Aidha ni mgonjwa au ni mzee sana, tunaelewana, au amejeruhiwa kwa kiasi kwamba sasa hawezi tena kufanya uwindaji, na ili anusuru maisha yake amekwisha kuona wewe, basi atekeleze tu
Ni kweli.
akutafune, tunaelewana, lakini ni mara chache sana.
Mm. Okay.
Na ujasiri umeprove kwa matukio mengi, kwa sababu tukiwa porini, miongoni mwa njia za utalii tunazozifanya, tunafanya walking tourism, kwa maana ule utalii wa kutembea kwamba tunachukua wageni, hatutumii gari tena, si ndio?
Mm. Naondoka.
Na tunawasogelea hawa wanyama tunawakuta wako kwenye makundi au mnamsogelea kwa sababu tayari ujasiri unakuwa uko sehemu yake, ni matukio umezoea kuyafanyia kazi kwa muda mrefu, haiwapi shida.
Mm?
Badala yake mnafaulu kufanya kazi yenu na hakuna askari Ama mwendesha utalii yeyote ambaye ameweza kupatikana akizuriwa na simba, kwa sababu sio sehemu ya mawindo yake.
Okay.
Utaona anakuja ukapiga kelele kubwa na umtegei labda mgongo kwamba ngoja nikimbie. Kile kitendo pia na yeye kinampa wasiwasi, kwa sababu muwinda apendi kuwindwa, si ndio? Atajiuliza kwa nini umekuwa jasiri, kwa sababu ukimwangalia huyu simba hapo alipo ametulia. Lakini hata ningesema mimi kwamba nifanye kitendo cha kumsogelea, si ndio?
Aloimba naye ni ng'ombe.
Kile kitendo cha kuwa naye jirani, maana yake lazima atanionyesha mdomo wake, na hiyo ndio saini kubwa ya simba kwamba atakuonyesha kinywa chake, atakuonyesha meno yake kwamba okay, mimi ni hatari kiasi gani. Mfano kama hivi, mimi naweza nikamsogelea, utaona hali atakayoionyesha kwangu.
Ya, hiyo ni
Atajaribu kunionyesha kwamba okay, unaijia nini, we ni nani, sijui unanielewa. Ngoja nakuonyesha labda na kuonyesha umbile langu namna nilivyoumbika, namna gani na uwezo wa kujeruhi na kuumiza hata kuua. So you just wait.
Ngoja ngoja kwanza nataka kumfanyaje? Ngoja.
Ah,
Ah, ile mashine. Kumbe. Maana sio mtu mzuri. Unajua alivyolala pale.
kwa hiyo sasa wewe ndio utakayechagua kwa wakati huo kwamba kwa namna anavyo ni provoke mimi, so you will choose kwamba utakimbia au lakini anajaribu kunipa saini kwamba hey, na hapo amesimama ananionyesha ile stiffness yake kwamba ananionyesha kifua chake, ananiambia mimi ni mkubwa, lakini you can see those things hivyo.
Mimi nilimdharau kabisa. Simba sio mtu mzuri. Mbona hata alivyogeuka sasa? Ile afya imegeuka nyingine kabisa.
Dude limeamka sasa ila
Ndio.
dude limeamka hilo.